Tumemaliza na AS Vita na sasa tupo na upande wa Simba. Tunaye kocha msaidizi Suleiman Matola pamoja na captain John Bocco. Karibuni kwenye press conference kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya AS Vita.
Asante sana.
Maandalizi yenu kiufundi yako vipi na mnaingiaje kwenye mchezo huo? Karibu.
Kwanza nataka kusema kwamba sio mechi rahisi, mechi ni ngumu. Tunajua kabisa kwamba ambao lazima wapate matokeo ili waweze kwenda. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu sana, lakini tumejipanga pamoja na kwamba na ugumu atakaokuja nao tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia mashindano haya ni mashindano ya klabu bingwa, hakuna timu rahisi. Kwa hiyo hakuna la kufanya ili sisi tuweze kusogea katika robo finali, ni lazima tupate matokeo kesho. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa kocha ni yenye.
Matola, katika mchezo wa kesho, kama kocha msaidizi wa timu ya Simba Sports Club, kuna mchezaji yeyote ambaye mnaenda kumiss kwa kadi ya njano, majeraha ama kwa chochote?
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mungu, hatuna mchezaji yoyote ambaye tunaenda kummiss kesho. Wachezaji wote wako vizuri na wapo kambini. Kwa hiyo kitu ambacho kinatupa mwanga mkubwa sana wa kuweza kufanya vizuri katika mechi ya kesho.
Coach, moi c'est français, hein, si vous pouvez traduire. Coach, avec un depuis en
Can you speak English maybe?
No French here.
Hey. No one, no French.
Yes.
Tu peux traduire pour moi.
Wait. Yes, Malegesi.
Kocha, mnaenda kucheza mchezo mwingine mgumu ambao pointi zipo pia kuondoka kwenye mapambano. Mmeconcede goli moja tu katika mechi 8. Kitu gani cha kitofauti sana msimu huu na mnaenda kucheza na timu shindani sana ambayo inahitaji kama kulipiza kisasi mlichokifanya kule kwao? Mmeandaa vipi wachezaji?
Sisi kwanza kitu ambacho kimekuwa kizuri katika msimu huu naweza kusema kwamba ni discipline ya uchezaji. Tumekuwa tuna discipline kubwa sana tunapocheza katika mechi kubwa kama hizi ujue. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetusaidia mpaka leo hatuja concede goli lolote. Ila tumejipanga kama nilivyosema mwanzoni, sio mechi rahisi, najua watakuja kwa nguvu, lakini ili tuweze kusonga mbele lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumejipanga kesho lazima tupate matokeo ya mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Kocha, mechi iliyopita mlishinda goli 3 lakini ikiwa hamna mashabiki na tayari taarifa ya mashabiki 10,000 washaruhusiwa kwa ajili ya mechi ya kesho. So nadhani mechi ya kesho itakuwa mtaongeza hamasa gani kama timu kupitia hao mashabiki 10,000?
Kwanza tunafurahi kwa CAF kuweza kuturuhusu mashabiki 10,000. Kwetu sisi mashabiki wamekuwa wakitupa sana nguvu na morali kuweza kufanya vizuri, lakini tuliweza kushinda katika mechi iliyopita bila mashabiki kwa sababu tumekuwa tumeshazoea, kwa sababu mechi ambazo tunazocheza nje zote zimekuwa hazina mashabiki. Kwa hiyo sisi tunaambia mashabiki wetu waje watupe support kesho, na sisi tunasema tuweze kuangusha. Tutafanya kile kitu kila mwanashabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
Asante coach. Captain.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.